Thank y'all. We work for you. We work for you.
This is what is going on in South Africa right now. And I think every African need to be aware. If case you have the plan of traveling to South Africa, you should think twice before traveling there. Since South Africa, some of them, not all of them, they say we are not part of them or they are not part of us. You see, recently they started again targeting foreigners. They call them foreigners, Africa foreigners. But as for me, I call them my brothers, not foreigner. Anywhere I see a black man, whether from South Africa, from Ghana, from Mali, I see them as my brother. And that's how it's supposed to be. So
Aisee, kuna baridi ni balaa. Unakuta Wasauzi wamekaa siku hizi, hatutaki wageni, hatutaki wageni. Kitu asichojua kwamba serikali haiwezi kaunga mkono kwa kitu wanachokifanya. Yaani kitu ambacho wanakifanya ni sawa sawa na zero. Wasiojua ni kwamba muona mijengo hii. Mijengo yote ni apartment hizo ambazo wanaokaa asilimia kubwa. Kwa mfano mjengo ambao unakaa mimi una zaidi ya floor 17. 17 watu tunakaa zaidi ya 500 mle. Kwenye watu 500 wazawa wa hapa kwenye nchi unakuta ni watu wangapi? Kama 50. Yaani hawazidi 50 kushuka. Kwa sababu wao wazawa wao washazoea maisha yale ya kitonga ambao hulipi kodi, kwa sababu South Africa yeye maji bure kwenye nyumba kwanza ya serikali, maji ni bure, umeme ni bure, yani halipii bili zozote. Na kitu ambacho nashindwa kujiuliza ni kwamba kwa nini vitu vyote hivi vinaenda Kitonga? Ni kwa sababu nini? Wageni tunalipa kodi. Hii mijengo ya wafanyabiashara yote ya wawekezaji toka nje, umeona? Sisi tunalipa kodi na wanalipa kodi serikalini. Umeona? Kwa hiyo serikali haiwezi ikasapoti, kwa sababu wakisema watufukuze wageni wote na wawekezaji wote, ina maana kwamba hii mijengo yote itabaki magofu, hamna watu wanaokaa. Yaani hapa mji maduka ya Waethiopia, Wahindi, wa China. South Africa basi kama anamiliki duka basi kwenye maduka 100 South Africa ni mmoja. Na wao hawawezi biashara, washazoea kufanya fanya kazi mwa watu. Kwa sisi mimi ninachojua kikubwa zaidi, zingatia uwe na pepa. Serikali yenyewe inapotaka kukufukuza inauliza pepa. Kama una pepa mwanangu, wewe upo sana. Yaani wewe upo sana. Wasikutisha wala nini, kelele tu. Alafu kwa South Africa kuna wanaojitambua. Ni wengi tu tunaishi nao. Huwezi kukuta tu mtu ana mchongo wake, anapiga mishe zake, ukuta yuko amekaa yuko busy, hataki foreigner, hataki foreigner. Ni wale waliokosa kazi ndio unakuta babani yuko amekazana, hataki foreigner, hataki foreigner. Lakini kama una pepa ni halali kurudishwa, sababu sisi kijanja janja, nchi za watu hizi zina sheria zake, fuata sheria.
Ndugu zangu, tuzichakate habari tujue ukweli. Ndugu zangu, wanadamu wote duniani Katika ubongo wao wazo kuu kabisa au fikra kuu kabisa ni namna ya kuipata riziki kirahisi. Wanadamu wote duniani wote, matajiri, tuwataje matajiri wetu Bakhresa, Mo, GSM, kwenye akili zao ni namna gani ya kumiliki riziki nyingi. Utajiri maanake kumiliki riziki. Mimi ambaye sina kabisa, kwenye kichwa changu ni namna gani au niende wapi niipate riziki kirahisi. Riziki ni chakula. Kutoka kwenye chakula ndo unapata vitu vingine vyote, kwa sababu mwanadamu akipata chakula ndio anawaza vitu vingine. Sasa wale wenye imani tunajifunza kwamba Mungu aliumba riziki kabla hajamuumba mwanadamu. Manake mwanadamu aliumbwa akakuta riziki ipo. Manake hakuruhusiwa kuiwaza riziki, ipo tayari. Na kwa kuthibitisha hii nadharia kwamba Mungu aliumba riziki kabla ya mwanadamu, ni mtoto mdogo anavyozaliwa anakuta riziki ipo nyingi tele kabisa. Maziwa ya mama yako pale yamejaa, ananyonya, anashiba, anacheza. Ile ni riziki yake. Kila kitu kiko on set. Maziwa ya mama yako kwenye nyonyo pale yamejaa, nguo, kila kitu kiko on set, riziki ile. Kwa hiyo mtoto anavyozaliwa anakuta kitu cha kumfanya kuendelea kuishi ambacho kiko kwenye mwili wa mama yake. Inathibitisha nadharia kwamba mwanadamu alivyoumbwa na Mungu alikuta riziki. Sasa inakuwaje kuna sehemu zina riziki nyingi kuliko sehemu nyingine? Je, ni makusudi ya Mungu kwamba sehemu nyingine ziwe na riziki kuliko sehemu nyingine? Hapana, ni mpango wa wanadamu, waliamua kufanya sehemu nyingine iwe na riziki kuliko sehemu nyingine. Nikuthibitishie, haingii akilini Dar es Salaam, mkoa mdogo kuliko mikoa yote Tanzania, ndiyo ina riziki nyingi eti kuliko Limorogoro lote lile linalozalisha chakula. Penye wanadamu wengi pana riziki nyingi, period. Usiumize kichwa. Dar es Salaam inakadiriwa kuwa na karibia watu milioni 7-8, 6, 7, 8 in between, katikati hapo. Mkoa mdogo kilomita 1300 na hao watu wanafanya nini pale? Dar es Salaam anaitegembeaga kwa mguu yote, viwilaya vyake vitano na vitembea kwa miguu. Mimi ni mtu wa bara, alafu mimi ni homeless. Kwa hiyo mnavyotafuta riziki, umetoka Kimara umepita Ubungo, Kimara ni Ubungo hiyo, umepita Ilala, umedondokea Kigamboni, kote huko unavuruguka kwa miguu. Inakuingia akilini, Dar es Salaam ina riziki nyingi kuliko Morogoro, kuliko Tabora. Ukweli ni huu. Nadhani umeshaipata picha. Vurugu za Afrika Kusini, vurugu za Marekani. Muundo wa riziki South Africa ukoje? Riziki ni ya wachache. Wenye nchi yao wameshanyang'anywa riziki, ambao ni wa South Africa Blacks. Riziki yao wanayo wazungu. Hawa wazungu ndio wanaoamua namna ya kuwagaia wa Afrika Kusini. Sawa? Hawa wenye riziki ambao ni wa Afrika Kusini, hawa wazungu wana masharti yao. Kwa sababu wao wana riziki, wanakuwa na mamlaka ya kutafuta watu wa kufanya kazi zao. Kumbuka hawa wanamiliki riziki, njia zote za kiuchumi, niweke hivyo, viwanda nini nini. Kwa hiyo wanakuwa na mamlaka ya kutafuta watu sehemu mbalimbali kuja kufanya kazi zao. Wenye nchi yao wa Afrika Kusini wanakuwa hawana tena nguvu ya kulazimisha haki yao ndani ya nchi yao. Sijui inaeleweka. Afrika Kusini wanaoiendesha sio wa Afrika Kusini, ni wageni. Hata kama walikuja karne ngapi, lakini sio kwao pale, na wanajijua sio kwao. Kwa njia zote za riziki wamezishika wao. Wao ndio madikteta, wanaamua wakulipe vipi. Katika huo mchakato wanakuwa na haki ya kutoka nje ya Afrika Kusini kwenda kutafuta watu wa kufanya kazi zao. Manake Waafrika Kusini wanakuwa hawana uwezo wa kuamua haki ndani ya nchi yao. Huo ndio mlango mkuu wa wahamiaji ndani ya Afrika Kusini. Hacha hawa waliojichanganya nje sasa kwenye biashara na nini, hayo ni matokeo. Sawa. Mlango mkuu uliowafungulia wa Afrika Kusini wageni ndani ya Afrika Kusini ni upi? Sio kwenda kufanya biashara. Hata hawa wanaoumizwa, hawa ndio wafanya biashara wadogo wadogo. Picha tunazo nyingi sana, kama hujazipata mimi nimetumiwa nyingi kweli kweli, siwezi hata kuziposti. Hao ni wahanga, lakini wahusika wa, yani hao ni wahanga, ni baadaye. Tengeneza picha hii. Na ndugu yangu ameenda Afrika Kusini legally, anafanya kazi ofisini.
Kwa wazungu fulani. Baadaye akaniambia bana, huku kuna kazi au kuna, yes, kuna kazi, whatever means. Na mimi nikaenda, lakini baadaye nikaona mbona Afrika Kusini hawawezi kufanya hichi na hichi nje ya ile system? Na mimi nikajichanganya mtaani kwenye vibiashara na wale locals. Hiyo picha kama inakuwa ngumu kuitengeneza, hebu turudi hapa Dar es Salaam. Uchumi wa Dar es Salaam kwa asilimia 90 unaendeshwa na wageni. Wenyeji Wazaramo wako nje kabisa, wala hawana habari. Sawa, biashara ni vitu vyote, asilimia 90 plus wanaendesha wageni. Hawa wageni hawakuja kibiashara at first. Kimsingi walikujaga kikazi, lakini baadaye ndo wakajiingiza kwenye kibiashara. Yaani ukirudi nyuma kabisa mwanzo, watu walikuja kikazi Dar es Salaam, baadaye ndo wakajiexpand kwenye biashara na vitu vingine. Sasa tukirudi Afrika Kusini, baada ya wageni kuwa na base kubwa, baada ya kufunguliwa na wazungu wa Afrika Kusini, ni lazima wataharibu haki ya wenye Afrika Kusini yao au Afrika Kusini. Yaani hebu vaa viatu vya Afrika Kusini, mnafanyaje? Kweli wao wana makosa. Yaani twende kwenye uhalisia, wana makosa, wanachokifanya ni kosa. Sasa tusiwe na akili za kitoto tukahukumu kwenye jibu la moja kwa moja. Kwenye sayansi huwa tunahukumu formula iliyotumika mpaka hapa tulipofika. Sehemu yenye riziki kuliko sehemu nyingine ni mfumo wa wanadamu. Dar es Salaam kuwa na riziki nyingi kuliko mikoa mingine ni mfumo wa wanadamu. Lazima riziki itawanywe. Kumbuka, sitaki niingie yale masuala yangu ya JKT, ndio maana nikasema tukiingia kwenye JKT, tukishaanza kukifanya kilimo kama content creation, watu wataondoka Dar es Salaam. Dar es Salaam itabakiwa na watu milioni roughly milioni 3, milioni 2.5. Yaani, tukibadilisha mfumo wa kiuchumi Tanzania, Dar es Salaam itabaki na watu milioni 2.5, milioni 3. Kwa sababu kwanza ni mkoa mdogo sana. Mombasa haina nguvu kama Nairobi. Ni system imetengenezwa. Japokuwa Mombasa na Dar es Salaam wanafanana. You see, tunakoelekea tukibadilisha mfumo wa kiuchumi, lazima Dodoma itakuwa na nguvu kama Nairobi. Lazima huko mbeleni, lazima. Labda tusibadilishe mfumo wa kiuchumi. Lakini tukibadilisha mfumo wa kiuchumi tu, lazima kwa asilimia 100 plus, lazima Dar es Salaam inaenda kubaki na watu roughly milioni 2.5 mpaka milioni 3. Huwezi kuelewa kama hujui mahesabu. Kuna watu hawaamini kwamba eti kuna siku Dar es Salaam itakuwa ya kawaida, itakuwa kama Mombasa. Yaani haitakuwa na ushawishi kama ilivyo sasa hivi. Yes, tunaelekea huko. Nirudi kwenye Afrika Kusini na Marekani. Kama Afrika Kusini ingekuwa ni ya Waafrika Kusini kama Waafrika Kusini, hawa wageni wasingekwenda, ingekuwa ni nchi ya kawaida. Kwa sababu wageni waliokwenda Afrika Kusini walitengenezewa mazingira ya kwenda na wazungu. Nisitoke kwenye ninachotaka kukwambia. Mfumo wa mgawanyiko wa riziki duniani umeshikiliwa na mabepari. Wao ndio wanaoamua tukae sehemu fulani, to dictate mambo. Nitumie hilo neno to dictate, yani wao ndio wanaoamua. Kama hapa Dar es Salaam, Mo Bakhresa, JSM, akina Azania, wote hao wana dictate kuwa hapa Dar es Salaam. Sio kwamba ilitokea ni coincidence, imepangwa tutakaa Dar es Salaam. Yes, hata Magufuli kuitoa nchi ya Dar es Salaam kupeleka Dodoma ilikuwa ni vita, sio masiara. Wale wazee wa ulimwengu wa roho wanaelewa zaidi. Nisikupeleke kwenye hypothetical world. Alipambana na miungu ya ajabu kabisa. Sawa eh? Dunia isingekuwa ya kibepari, nianzie hapo, usingekuta haya machafuko ya Afrika Kusini. Twende Marekani. Marekani imeharibiwa na mabepari kuanzia mfumo wao wa maisha. Marekani wako wengi sana, milioni 300 na wanashindwa kuimiliki nchi yao. Warusi wako milioni 150, mbona wanaimiliki nchi yao? Mbona hatuoni vita ya ICE ndani ya Urusi, nchi likubwa kama lile? Watu wako milioni 150, Wamarekani wako milioni 300 plus, hakuna wafanyakazi kwa sababu mfumo wa mabepari umeharibu kizazi chote cha Wamarekani. Wamarekani wasingekuwa kwenye mfumo wa kibepari, usingekuta matatizo ya immigrant, usingekuta hicho kitu. Wangekuwa na mfumo wa kugawana riziki. Mabepari wa Marekani wanataka faida, kwa hiyo wanatafuta wafanyakazi wa bei rahisi popote pale, na sio Marekani tu, hata Ulaya kuna matatizo ya uhamiaji. Mabepari wanataka wafanyakazi wa bei rahisi waendelee kukusanya riziki, waendelee kuwa matajiri. Ukitoa mfumo wa kiuchumi ambao unawalazimisha ambao unawafanya mabepari kuendelea kutafuta utajiri zaidi, matatizo ya uhamiaji huwezi kuyasikia. Yaani ICE ya Marekani inakufa, fujo za Afrika Kusini zinakufa.
Waafrika Kusini hawashindwi kukaa mezani wakasema tuvune riziki yetu hivi tugawane hivi. Unaendaje kwao sasa wakati wameshaelewana? Yaani huyo mzungu anayetafuta mfanyakazi nje ya Afrika Kusini anakuaje na hilo wazo? Huyo bepari wa Marekani anayetafuta mfanyakazi nje ya Marekani anakuaje na hilo wazo? Niambie. Fujo za Marekani, fujo za Afrika Kusini ni mfumo wa mabepari kutaka faida kubwa kwa kuwanyonya wale watu wa chini. Bepari anapokuwa na uhuru, anakuwa na mamlaka ya kwenda nje ya nchi kutafuta wafanyakazi kwa faida yake. Usisahau mfumo wa elimu pia una accelerate kupumbaza watu. Yes, mfumo wa elimu wa Marekani ni mbovu kabisa, unapumbaza watu. Sitaki kwenda in details, lakini mtu yeyote aufuatilie mfumo wa elimu wa Marekani ni kama wa Tanzania. Mimi nimesoma Kilimanjaro, sikuwahi kuijua thamani ya mkoa wa Kilimanjaro mpaka natoka high school, lakini kuna wazungu wako Kilimanjaro, they are sucking Kilimanjaro like parasite sucking your body. Yani wanainyonya Kilimanjaro kweli kweli. Wewe unafikiri ni from nowhere mimi nisijue Kilimanjaro, mzungu anajua Kilimanjaro? Bandari ya Mzaramo kuna Mwarabu. Wewe unafikiri ni from nowhere miaka zaidi ya 60 Mzaramo haijui bandari yake? Mwarabu sijui kutoka wapi anaijua bandari. I have to give you the concrete example. Lazima nikupe mifano hai uelewe. Mwarabu akienda Uarabuni kwenda kuleta wafanyakazi akawajaza kwenye bandari yake, utalia? Huwezi kulia, ni bepari amekuja kuwekeza. Kule Uchagani kuna wazungu nao si wana wazungu wenzao wamewaleta waje wafanye kazi kwenye hizo ofisi zao. Utalia? Huwezi kulia. Twende kwenye formula iliyotumika kwenye machafuko ya Afrika Kusini na Marekani. Mwanadamu anavyotembea anawaza riziki inapatikana wapi. Tajiri anavyotembea anawaza na how can I control more, how can I collect more, na kusanyaje zaidi na zaidi na zaidi. Na mfumo wa kukusanya zaidi na zaidi na zaidi, kuwanyonya watu zaidi na zaidi na zaidi. Kama wale unaowanyonya wameshajitambua, inabidi utoke nje ukatafute mazombi wengine. Ukiwapo unawaleta. Wale wazao wameshagoma, lakini hawakurekebishiwa maslahi. Kwa hiyo umeenda kuleta watu wengine, unatengeneza vita. Ndicho kinachoendelea Marekani, ndicho kinachoendelea Afrika Kusini. Marekani ingekuwa ni ya Marekani, zile fujo zisingekuwepo, wangevuna riziki yao, wangeiweka mezani, wangekula kwa upendo. Afrika Kusini ingekuwa ni ya Waafrika Kusini, wasingegombana vile, wangevuna riziki yao, wangeiweka mezani, wasingegombana. Lakini kwa sababu Waafrika Kusini walinyang'anywa riziki yao, wale wanaomiliki riziki ya Afrika Kusini inabidi wa attract, wavutie ma aliens kwenda kwenye nchi yao, ndio unachokiona. Marekani hivyo hivyo, kwa sababu wanaomiliki Marekani ni watu kutoka sijui wapi. Kwa hiyo wanatengeneza mazingira wageni kwenda Marekani ili waweze kuwafaidisha wale mabepari wa Marekani. Wamarekani sio wajinga, ila kuna mfumo wa kuwafanya wajinga. Waafrika Kusini wanagombanishwa na ndugu zetu, ni mfumo umetengenezwa, wameshanyang'anywa riziki. Kumbuka 70% ya ardhi yenye rutuba ya Afrika Kusini sio ya watu weusi, ni ya watu weupe. Iko constitution, ni katiba. Trump alituthibitishia hilo. Ukitaka kuelewa kinachoendelea Afrika Kusini na Marekani, tengeneza picha hii. Mzaramo ameamka akaamua kuwafukuza watu katika mkoa wake. Atakuwa na makosa? Utasema ndiyo. Lakini kihali halisi, Mzaramo anakuwaje mtumwa kwenye mkoa wake? Mzaramo anatiaje huruma kwenye mkoa wake? It's simple logic. Kuna mfumo umetengenezwa wa kuwanyang'anya watu riziki yao waliopewa na Mungu. Usisahau, hiyo ndio vita ya Ukraine na Urusi, hiyo ndio vita ya Iran na Marekani, kupandikiza mfumo wa kunyang'anya watu wengine riziki yao. Mafuta ya Libya sio ya Libya tena, mafuta ya wa Iraq sio ya wa Iraq tena, mafuta ya Venezuela sio ya Venezuela tena. A simple formula. Tunagombanishwa na mfumo. Watanzania, ubepari ulishafeli, demokrasia ishafeli. Tukumbushane tukienda kwenye kutengeneza katiba yetu. Tuelimike, tusiwe wasomi.